Haya ni maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God tangu mwaka 1939 hadi mwaka 2024. Mimi naitwa Azizi Mlangwa.
Dunia yote, fanyieni Bwana shangwe, dunia yote. Shangwe, dunia yote, fanyieni Bwana shangwe, dunia yote.
Assemblies of God.
Ina idara mbalimbali, uanafunzi na maandiko ni idara mojawapo. Kanisa letu TAG
Tanzania Assemblies of God.
Ina idara mbalimbali, uanafunzi na maandiko ni idara mojawapo.
Ni chombo cha elimu ya Biblia kwa washirika wote. Hii idara ni chombo cha elimu ya Biblia kwa washirika.
Vigelegele. Walio kwenye maadhimisho, makofi mengi na vigelegele.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Pamoja na Bwana.
Kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu.
Na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante sana, naomba uketi. Mpendwa mgeni rasmi, wageni wote mliofika kwenye sherehe hii, hapa ndipo Beroya Mission Secondary School ni senta yetu ya idara. Kwa maana nyingine, hapa ndio makao makuu ya idara. Tuna maono makubwa, amina. Tuna maono makubwa ya kupafanya paonekane hivyo. Sasa hivi panaonekana ni shule tu, lakini ndio makao makuu yetu hii. Hatimaye tutapageuza patafanana na makao makuu ya idara. Kwa hiyo tunakukaribisha sana hapa nyumbani kwetu, na mgeni rasmi tunakushukuru sana kwa kufika hapa ili uweze kuwa sehemu muhimu ya maadhimisho haya.
Amen.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Naomba kwa heshima tukae. Majina yangu ameshasema profesa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa idara. Naitwa Aaron Jackson Mwashilindi, askofu wa jimbo husika ambao shughuli hii inafanyikia. Mpendwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu, ni heshima ya pekee sana kuwaalika, kuwakaribisha. Karibuni mjisikie vizuri, na kipekee sana mkurugenzi na timu yako na taifa kuteua shughuli hii kufanyikia ndani ya jimbo hili. Sisi tunahesabu kama ni upendeleo na mmetuletea baraka. Baada ya kusema hayo, karibuni sana, vumilieni. Hali ya hewa ya Dar es Salaam tunaifahamu. Ikiwa baridi tunashukuru, ikiwa joto tunashukuru. Maana shukrani kwa kila jambo. Ukikosa cha kujipepea pepea, tafuta kidaftari ili shughuli iende vizuri. Profesa, asante na Mungu akubariki.
Makofi mengi kwa askofu jamani. Jimbo letu hili ni moja kati ya majimbo yaliyo kwenye kanda ya kaskazini mashariki. Na kwa mara ya kwanza katika hafla zetu leo tunaye askofu ambaye ndiye mwangalizi tuseme wa maaskofu wengine wote wa majimbo haya ya kaskazini mashariki, kanda ya kaskazini mashariki. Amefika leo, amefika tangu jana, amekuwepo leo. Tunaomba baba yetu Askofu Dr. Nkya aje atusalimie.
Pendwa mgeni rasmi na mtunza hazina mkuu wa kanisa hili zuri la TAG, pamoja na meza kuu na washiriki wote wa maadhimisho haya, ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Awali ya yote, naungana na wengine wote kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuadhimisha miaka hii 85 ya kanisa letu zuri la TAG Kidara. Na vile vile napenda nichukue nafasi hii kushukuru sana idara ya maandiko chini ya mkurugenzi wake Profesa Kimeme pamoja na timu yake yote. Unajua tunazo idara nyingi, Lakini mi naweza nikasema idara hii ya maandiko ndiyo msingi wa idara zote ambayo inaandaa watu ili wamfananie Yesu Kristo. Inaonekana kama ipo tu, lakini kwa kweli idara ya maandiko ndiyo msingi wa mambo yote. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na vile vile nikupongeze sana mkurugenzi pamoja na timu yako na mkuu wa shule hii ya Beroya pamoja na walimu wote na wafanyakazi kwa kazi nzuri mlioifanya, mkatuletea sifa katika kanisa letu la TAG kwa kufanya vizuri katika matokeo ya Form 4. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Endeleeni kusonga mbele na Bwana awatie nguvu, muendelee kufanya vizuri. Basi kwa hayo machache niseme Mungu wa mbinguni awabariki na niwatakie maadhimisho ya baraka. Amen.
Idara zinaweka njia, zinaweka barabara ili sasa makanisa ya mahali pamoja yajifunze, ili sehemu zijifunze na majimbo yajifunze. Tunataka kuona nchi nzima inavurugwa na maadhimisho. Nani ananisikia? Najua hapa siongei na ninyi, naongea na TAG nchi nzima kupitia hivi vyombo vya habari. Tunaweza kuivuruga nchi nzima. Nani ananisikia kitu nazungumza?
Amen.
Tukitangaza yale mambo Mungu amefanya ndani ya TAG ni mengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuende kwa yatima, tuende kwa wafungwa, tuingie barabarani, tuhubiri Injili, tufanye shughuli za kijamii, tuende mahospitalini, lakini tusikae chini, tuandike vitabu vya historia ili wakina Nimrod wakija wakute historia, wajue walikotoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namna hiyo. Nilikuwa pale Makambako, niko na mtu mmoja akasema, ili kanisa kubwa namna hii ni makao makuu ilileta pesa nini zikaja kujenga hapa. Nikamwambia hakuna hela makao makuu hapa. Huyu mchungaji alianza na kikanisa kama choo. Sasa hivi ana bonge la kanisa pale Makambako, si mnajua? Na ndivyo makanisa mengi ya TAG yalivyoanza. Yameanza kama choo. Hata mimi nilisema, nilimwambia Mungu, wewe nipe tu kaeneo kama kaburi hapa Dar. Alafu kutokea hapo nitaanza kujieneza. Na ndivyo TAG tulivyo. Tunaanza mahali kidogo alafu tunajieneza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunawakumbusha sasa. Kwa nini nimetoa huu mfano? Yule anajua lile kanisa lilianza hivyo hivyo. Anajua kwamba kiwanja kilinunuliwa kikiwa kikubwa na jengo likaja kuwekwa hapo kubwa. Ndio sababu alifikiri kuna hela zililetwa zikawekwa hapo. Tumueleze kwamba hapa hizi nyumba hapa zilikuwa ni nyumba za watu. Hichi kikanisa kilianza hapa, mchungaji alikuwa anadharaulika, alikuwa hana kitu. Na Mungu akaanza kumuinua taratibu, akaanza kununua nyumba ya kwanza, akanunua ya pili, akanunua ya tatu. Leo hii tuna eneo mpaka kule. Wajue Mungu alikuwa anatukuza mdogo mdogo.
Amen.
Ndio maana ya maadhimisho.
Amen.
Siku nyingine walishe watoto siku moja tu kwa mwezi au kwa mwaka mara moja. Kile chakula ulikula ukianza maisha. Alafu akiuliza mbona leo menu imebadilika, waambie Bwana alinitoa huku, na wewe kula ujue nilikotoka. Maana anakula kuku, anakula sijui, anafikiri alikuta tu meza inajaa hapa chakula. Mwambie hapana. Na hiyo ni kibiblia kabisa, nitakusomea Biblia utaona. Najaribu kufanya ukumbuke tulikotoka, uelewe kuna mahali tumetoka. Unajua mimi ni mchungaji wa miaka 10 ya mavuno, sijui hata mambo mengi. Kwa hiyo ninasoma kwenye historia. Na msinilaumu, ni lazima tutokee na mtatuachia kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata msituambie nyie ni wajuzi, ndio hivyo hao wajuzi ndio nyie wa zamani, mtaondoka watakuja wajuzi. Sasa ili wawe vizuri ni lazima tufanye maadhimisho. Alafu kwenye maadhimisho waambieni tulikotoka. Mtuambie. Mnatuambia tulikotoka. Mnatuambia namna ambavyo mlikuwa na kanisa moja mji mzima, unasafiri kilomita 20 kuja kuabudu.
Watu wanakuja hapo wanaabudu mpaka usiku, alafu wanarudi nyumbani. Nyakati hizo hatuna makanisa. Bwana asifiwe sana. Nyakati hizo ukiwa mlokole wewe ni mpuuzi, huna akili. Hakuna mtu ambaye ni mlokole aliyesoma. Leo hii tuna maprofesa, wachungaji maprofesa, sio maprofesa uchware, yani tuna maprofesa.
Haleluya.
Alafu unajua nini ya TAG? Ukisikia daktari wa TAG ameenda shule, sio ule udaktari wa kusoma mwaka mmoja eti unapewa daktari. Ukisikia watu wa TAG ana degree, degree sio ile degree ya miezi 6. Sasa hivi nasikia kuna degree ya miezi 6. Unashangaa mtu amesoma degree miezi 6. Hiyo sio degree. Hiyo wala sio astashahada. Hata astashahada isomwi miezi 6 wewe. Leo hii TAG watu wanatoka nje ya Tanzania wanakuja kusoma Tanzania Assemblies of God. Kuna mahali tunaenda, kuna mahali tumetoka na kuna mahali tunaenda, na tuko mahali hapa tukimshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu alipolitokea taifa la Israeli alikutana na mtu mmoja anaitwa Ibrahim, akamtoa katikati ya waabudu sanamu, na Mungu akaamua kutembea naye, akamwambia toka katika nchi yako, toka katikati ya ndugu zako, nenda mahali ambapo nitakuagiza. Kumwambie ni wapi, mpaka baadaye kabisa. Lengo la Mungu kumpeleka mbali ni ili atakapofanikiwa asiseme ni urithi wa baba yangu, ni ili atakapoinuka asiseme ni sapoti ya mjomba wangu, ni ili Mungu atakapomsaidia ajue ya kwamba ni Mungu.
Bwana amefanya. Nani ananisikia kitu nazungumza? Nasikitika kuona vijana sasa hivi wanabebwa na imani tu kirahisi. Wakifika mahali, nilikuwa naongea mahali nikasema si kila mahali wanabeba Biblia wanamhubiri Yesu. Na sio kila anayehubiri Yesu anahubiri Yesu. Wengine wanahubiri kwa ajili ya matumbo yao. Na Paulo alisema ya kwamba wako wengine wanahubiri injili kwa ajili ya matumbo yao. Hawahubiri injili kwa sababu ya injili, wanahubiri injili kwa ajili ya matumbo yao. Hakuna kizazi kimetokea kama cha sasa hivi. Leo hii watu wananunua mafuta, watu wanauziwa mafuta, watu wanauziwa chumvi. Inafika mahali hata wateja wanaenda kununua chumvi. Tufanye maadhimisho, tuwaeleze ya kwamba baba zetu walitembea na Mungu kwa ishara na miujiza. Hawakubeba chumvi, hawakubeba vitambaa, lakini miujiza ilifanyika. Vilema walitembea, vitu vya kushangaza vilifanyika ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Watu hawakuuziwa chupi za upako, watu hawakubeba siriam za upako, watu walitembea na jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuwahubiri watu habari ya jina la Yesu, tuwahubiri watu habari ya damu ya Yesu, tuwahubiri watu habari ya Mungu aliyetembea na baba zetu. Tukaona mambo ya kutisha na kushangaza yanazaliwa, wajue tulikotoka. Maana sasa hivi tunaishi na kizazi ambacho hakijui kuomba Mungu, kizazi ambacho wahubiri, nasikia sasa hivi kuna wahubiri wanawaambia watu, wewe usiombe, mimi nitakuombea. Yesu mwenyewe alifika mahali akasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Akafika mahali akasema ombeni bila kukoma, ombeni msiingie majaribuni. Yesu anawaambia watu ombeni, lakini leo hii kuna mla ugali mmoja wapo Kela anafika mahali anasema msiombe, msiombe, mimi nitawaombea, nyie leteni sadaka. Yesu alifika mahali akasema ombeni, kesheni mkiomba, kesheni mkiomba. Maana yake nini? Kizazi cha leo kimejengwa katika namna ya kuombewa. Tukifundisha kizazi cha leo ya kwamba wanangu, Mungu alifanya miujiza. Kuna wakati nilikuwa na kansa, nilipiga magoti, Bwana aliniponya. Kuna wakati watoto wangu waliumwa, nikapiga magoti, Bwana aliwaponya. Kijulisheni kizazi matendo ya Bwana, tangazeni katika hichi kizazi mambo ambayo Bwana amefanya ili wajue. Imagine inafika mahali watu wanaabudu kwa zumarudi. Watu walikuwa ndani ya makanisa ya Kipentekoste wanaabudu. Mwingine akaniambia, unajua Mungu yupo kila mahali. Nikamwambia funga mdomo, Mungu hayupo kila mahali. Mungu hayupo kila mahali. Yaani maana yake Mungu hajifunui kila mahali. Kuna mazingira Mungu anatengenezea, Mungu anajifunua. Mungu hajifunui kila mahali. Najua Mungu yupo kila mahali, hata kuzimu yupo. Lakini kwa habari ya Mungu kujifunua, kwa habari ya Mungu kujidhihirisha, sio kila mahali anajifunua. Mungu hujifunua mahali kulingana na kanuni zake, kulingana na taratibu zake. Lazima watu watengeneze taratibu za Mungu. Ni lazima kizazi kikifundishwe namna ya kutengeneza taratibu za kutembea na Bwana. Tunaishi katika kizazi Of God. Ni lazima vijana wajue ya kwamba